Karibu Mziwanda Bakers. Leo nawaelekeza jinsi ya kupamba keki za harusi. Keki za harusi ngazi 7. Ina maana keki zetu hapo ziko 7. Hapa tayari tuna keki zetu ambazo zimeshaokwa vizuri, zimeshabebanishwa tayari kwa kupambwa. Hapo tunaweka buttercream icing juu yake. Kuna video zingine zinaelekeza zaidi juu ya kubebanisha keki na kuweka icing sugar kwa juu, kwa sababu tunaita crumb cuts. Ile keki pale tunaitarajia ipande juu ya keki kubwa. Kwa hiyo ndio keki ya ngazi. Ile ya chini ni kubwa, ya juu yake ni ndogo. Kwa hapo ilipo tunaanza kuitengeneza yenyewe. Yenyewe ni tabu kuipaka icing kwa sababu haiko kwenye foil la kuweza kushika. Kwa hiyo tunaipaka vizuri kwa taratibu juu ya maboksi hayo, kwa sababu baadaye tutaibeba kuiweka kwenye keki kubwa. Keki yetu kubwa hii hapa ndio ya mwisho, na yenyewe imeshapakaliwa icing, imekamilika namna hiyo. Tunaziacha keki kwa kukauka na kuendelea na process nyingine ya icing. Pia tunasubiria kuja kuweka fondant. Fondant yetu iko tayari hapo, tumeshaisukuma vizuri. Naiweka kwenye keki kubwa, keki hiyo ya pale juu. Tunamalizia keki zote zinazoendelea, tunazifunika fondant hivyo. Keki zote 7 ziko tayari kwa kuendelea na decoration zingine na mapambo mengine. Hapo tunaichukua keki yetu ile kubwa, tunaiwekea vijiti kama kawaida kwa sababu ya somo lile la kubebanisha keki. Namna hiyo keki ya ngazi iko tayari. Hapo tuna molds yetu ya kusuka ambayo naiwekea kwa sababu ya kwenda kutengeneza boda. Tunatengeneza boda kwa kutumia hiyo molds. Unaitoa fondant yako iko vizuri, imetoka na maua hayo. Hiyo ni kama mkeka, design ya mkeka ya kufuma. Basi tunaenda kuiweka kwenye keki yetu namna hiyo. Keki yetu imekaa imeshafunikwa boda. Ndio unaifunika vizuri kwa sababu unakuta kuna uwazi chini ya keki, basi borders zinasaidia kuficha ule uwazi wote. Basi keki yetu inakwenda kwa design hiyo. Hapo naanza kutengeneza hayo marembo sasa. Marembo ya keki yetu design hiyo. Leo nimeamua kutumia bata kwa ajili ya kuchora. Basi naenda hivyo, narudia mara ya pili. Hakikisha unapoinyanyua hiyo buttercream icing usinatishe kwenye keki, unainyanyua juu kama hivyo, unazunguka nayo namna hiyo, unazunguka. Basi na hiyo keki ya juu tunaimalizia kuifunga boda. Tunaendelea na maua kwa sababu hii keki ni ya juu, alafu ndio main cake, ndio ile keki kubwa ya katikati. Kidogo hii inatakiwa ifanyiwe upendeleo, maana ndio keki ya maharusi wenyewe. Hii ni send off, kwa hiyo keki ya bride to be au keki ya maharusi ndio ile ambayo inakaa katikati. Hapo namalizia molds yetu ya shanga na ining'iniza kwa keki ile kubwa ya chini. Namna hiyo inazunguka vizuri, molds zimetoka vizuri. Namalizia hivyo. Hapa naweka urembo mwingine kwa kutumia nozo ile ya kijani, ile tuliyotumia rangi ile ya gold. Nazungusha hivyo, basi natengeneza kama viurungu fulani hivi ili kuleta nakshi nzuri. Hapo keki yako urembo hapo umekamilika. Basi tunamalizia keki zingine za pembeni. Hizi keki ndogo na zenyewe tunamalizia namna hiyo. Na imani mazoezi ya mtafanya mazoezi na mtatoa keki nzuri zaidi. Jiamini tu kwamba unaweza na unaochezea, cheza na hizi piping bag, cheza na nozzle unavyoweza wewe, cheza na ice cream. Hii sorry, not ice cream. Cheza na hiyo buttercream. Zunguka nayo vizuri. Hapo tunaweka shanga kuongeza umaridadi wa keki. Hilo ua letu tumeshalitengeneza. Video ya kutengeneza ua hilo nitaiweka. Tatuma, mtaiona hapo wiki ijayo itakuwa hiyo maua. Itakuwa nimeandaa, nitaifanyia video pia. Basi hapo unatumbukiza kijiti chako, ua lako liko tayari, lipo kwenye keki namna hiyo. Basi tunairudia keki yetu kubwa, tunafunga chini molds yetu ya gold. Tunakamilisha hapo. Hii kuipata gold nimechukua rangi ya njano nikaweka na brown kidogo, ndo nikapata hii rangi.
Si inakuwa njano kiini cha yai, ukizidisha zaidi brown unapata gold chafu. Kwa vile ambavyo wewe unaona inafaa kwenye harusi yenu, umeambiwa sare, basi unaweza ukaweka. Basi hapo na brush na gold dust, naweka ile vumbi ya gold. Jinsi naenda hivyo naipaka vizuri na uzungushe huo mkanda wote, unapata hiyo gold. Nakuja kidogo na kugusagusa juu ya maua, unaweka weka gold kidogo na yenyewe ili kuleta ka utofauti. Ni umaridadi tu wa jinsi ambavyo wewe unaamua kuiweka keki yako na vile jinsi umependezwa siku hiyo kutengeneza. Keki ni sanaa na sanaa iko kichwani mwa mtu. Kwa hiyo unaweza kupata idea hapa, ukaongeza ujuzi wako zaidi, ukaona kwangu mimi nimekosea wapi, basi wewe ukaweka zaidi ukaboresha. Keki ni sanaa. Keki yetu iko tayari, unavyoziona kama hapo zilivyo. Usisahau kulike, niambie umependa wapi zaidi, nini unataka nikifanye video ya pili ambayo umeona hapo hujaelewa. Karibuni sana Mziwanda Bakers. Karibuni sana, tukuhudumie. Kutakie siku njema.